Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na tarjama ya surati Al-Falaq na leo tunamalizia na aya ya mwisho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa min sharri hasidin idha hasad. Ndugu zangu Waislamu, vile vile Allah mtukufu anatutaka tujilinde na hii hasad anapohusudu. Kwa hivyo wa min sharri, na najilinda ewe Allah vile vile na sharri hasidin, shari ya hasidi, idha hasad, anapohusudu. Ndugu zangu Waislamu, alhasad maana yake tamanni zawali ni'mati anil akhirin, ni mtu kutamani kuondoka neema kwa wenzake. Atamani akimwona mwenzake ana mali, ana cheo, ana watoto, kapata neema nyingi mbalimbali, basi yeye atamani zawali ni'matin al-akhirin, atamani neema hii iondoke kwa wengine, apate yeye tu basi. Na hii ni tabu fi linsan, ni tabia, ni maumbile ya binadamu. Liannahu yuhibbu an yataraffa an jinsihi, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda kujinyanyua yeye mwenyewe nafsi yake, ajione yeye mwenyewe ndiyo aendelee, yeye mwenyewe ndio apate, yeye mwenyewe afanikiwe, afaulu peke yake. Wa huwa haramun, jambo hilo ndugu zangu Waislamu ni haramu. Ama ikiwa anatamani na yeye apate neema hiyo kwa mwenzake, lakini sio kwa njia ya kuondokewa, bali mwenyewe atamani, mashallah, mwenzangu amepata ilmu na mimi natamani nipate ilmu, nijifunze, niwe kama yeye. Mashallah, mwenzangu amepata mali, mashallah, na mimi nitaka nijue njia gani kapita, na mimi nipate mali ya halali, na mie nifanikiwe katika swala hili. Basi hii wanaita alghibta. Alghibta hukumuha, hukumu yake inafaa kisheria, lakini hasad, kumhusudu mwenzako, kumfanyia kila njia jicho lako likawa ni baya, lengo lake ni shari na madhara kwa wenzako, basi hii ni haramu. Kwa hivyo bila shaka Allah mtukufu alipotutaka sisi tujilinde na shari hasidi, kaleta nakira hapa. Inawezekana ikawa hasad nzuri, inawezekana ikawa hasad mbaya, yenye madhara, yenye shari, yenye uovu na hatari kabisa. Kwa hivyo Allah hapa atufahamisha tujilinde na shari ambayo inaonesha kwamba kuna baadhi ya watu hawataki kwa wenzake waendelee, hawataki kwa wenzake wafanikiwe, bali atumia kila njia kuleta au kumletea madhara kwa njia ya hasad. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-ain haq, jicho lina haki, lina mambo, lina taathiri kabir, yusibu min khilali al-akhirin, Linamsibu kutokana na jicho hili tu kwa wengine, athari zinakuwa kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wametofautiana kuhusu huyu hasid, japo kilugha washakubaliana, lakini ilichokusudiwa hapa hasid ndiye nani? Wako waliosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuamrisha tujikinde na hasad, nasta'idh na hasad, kwa sababu hao hasid akusudia hapa ni alyahud, ni mayahudi alladhina hasaduhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye au hawa mayahudi ndio ambao waliomfanyia hasad na kila aina ya vitimbi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Allah katutaka hapa tujilinde na hawa mayahudi na wengineo. Na wako ambao waliosema alhasad hapa sio mayahudi, ni kila ambaye mwenye shari yeye mwenyewe na nafsi yake, mwenye matatizo, ambaye hataki kwa mwenzake mafanikio, maendeleo na kila aina ya kheri kuipata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal tujilinde na Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu kwamba hasad ipo. Unaweza ukapata neema, Mwenyezi Mungu akakupa neema kubwa sana, lakini ujue kuna maadui, kuna watu wanakufanyia mambo, wanakuhusudu, wanakufanyia kila njia usifanikiwe, wajikuta kwa idhini ya Mwenyezi Mungu upo katika matatizo. Kwa hivyo jilinde kwa Allah, na hili hasad ipo na ina madhara makubwa sana katika nafsi yako na katika jamii kwa jumla. Wallahu a'lamu wa ahkam.